Yaani katika umuhimu mwanadamu au mtoto wa kike lazima uwe na hulka ili uishi vizuri. Hulka ni jambo la muhimu sana sana sana, hasa kwa mtoto wa kike. Yaani uwe na sura ya aibu. Watoto wa kike wa sasa hivi jamani, mna mambo mengi sana, yaani mnajisahau kweli kweli. Tena wengine ni wake za watu, tena wengine wameolewa kweli kweli na ndoa zao, lakini hulka hawana kabisa, hulka hawana wala uso wa aibu hawana. Yaani wao wanafanya mambo ya ajabu kweli kweli. Unaweza ukakuta leo hii mama mwenye umri wa miaka 70, yaani naye hulka hana kabisa, anaenda kutafuta mtoto wa 2000 na anamweka ndani. Tena anakaa naye bila shaka, bila matatizo yoyote. Jamani, huyo si mjukuu wake kabisa. Jamani, wanawake muwe na hulka. Mpaka inafika hatua wanaume tunazungumza, ujue jamani, kweli kweli hili jambo limetufika kwenye shingo. Yaani mnatuchosha kweli kweli. Mwanamke hulka jamani, mvae hata nikabu. Yaani kama mwezi ukiinama vaeni hata nikabu jamani. Mambo mengine haya hayahitaji kwenda shule, yanahitaji di mbili tu kujifunza. Hayahitaki mambo mengi. Unakuta mwingine ni mke wa mtu kabisa. Lakini asubuhi asubuhi unaambiwa hata kujitanda kichwani kwake hajajitanda, yeye anatoka anaenda kwa jirani kwenda kutoa umbea. Anaenda kuzungumza tu mambo ya kiumbea umbea. Mke wa mtu huyo, mume baada hajaenda kwenda kazini, lakini yeye tayari ashaenda nyumba ya jirani kuchukua umbea na kuzungumza maneno ambapo hata mumewe hajui anavaa nini au tayari ashapasi au anakunywa nini ili aende kazini akafanye kazi akiwa na utaratibu mzuri. Lakini yeye ameamka asubuhi tu kwenda kusikiliza umbea. Nasikia eti jana usiku jirani fulani kagombana na mumewe, eti jirani kagombana na mkewe, ili mradi tu jue 1 2 3, mtaa mzima ukufahamu. Udugu wangu, ndugu yangu, mwanamke huluka.